Kama iko vizuri.
Matendo makuu aliyonitendea.
Mm.
Yaani nilikuwa kupitia sitika.
Mm.
Nilikuwa nafanya biashara ni muda mrefu toka mume wangu bado yupo kazini nafanya biashara hiyo. Lakini kwa sifungui kituo kingine. Kupitia sitika niliyokuwa mahali hapa, nimefungua kituo kingine cha pili.
Mm. Haleluya, piga makofi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila wiki natoa mzigo. Kila wiki natoa mzigo huku, natoa mzigo kule.
Mm. Na kila wiki analeta zaka.
Yaani namshukuru Mungu mno mno, Mungu wa Nabii Mahela.
Na kila wiki, na kila wiki.
Nasema asante.
Si na zaka kabisa.
Kila wiki mimi natoa mzigo. Na zaka naleta.
Analeta. Anasema nabii kituo hiki nacho kinamimina. Nilimwambia hivi. Kuna mtu alimwambia, yaani namkomesha huyo mama, nikamwambia yani tupinge na mimi kama naleta zaka, lazima aondoke mwenyewe mchana mchana. Haleluya.
Nipo pale, lakini pamoja nakuja pale mimi napata mzigo mpaka naishiwa hela ya kukopa sehemu.
Piga. Ehe.
Yaani wako wana mimi kwa mama, mimi kwa dada tu. Yaani wewe dada, mimi hapa tu.
Eh.
Uzani wako ni mzuri.
Mm. Bana huibi. Haleluya.
Basi ndio akasema mwanae, akasema mama, bora tuondoke tu hapa. Sema tuendelee hivyo hapo kidogo.
Wapamoja.
Sasa yeye amepanga nyumba, amepanga eneo la kuweka mzigo. Kwa hiyo analipia kodi pale. Sasa mimi pale ni kwangu.
Mm.
Kwa hiyo pale sema anajikaza tu, lakini ameshapigwa.
Mm. Au ni yule mwingine.
Akasema
Piga haleluya. Amen, haleluya.
asema tutaondoka.
Na zaka naleta kila wiki. Na zaka naleta
Naleta zaka mimi kila wiki.
kila wiki. Kila wiki nasema baba nimekuja. Na mimi nasema yani kama unataka kuishi toa zaka.
Alafu lingine.
Yani wala sio eti kwa maombi yangu, yani ni wewe na Mungu. Zaka hainihusu mimi, ila ni wewe na nani? Na mimi nasema hivi, hauwezi ukaaibika. Eti mataifa nasema nini? Haleluya! Haleluya! Fanya hivi mkono.
Alafu lingine.
Fanya hivi. Sema amen. Haleluya! Wazikwe mazira haya sema. Na kama hamjawaelewa wale waseme, sasa mmeanza kuelewa, si ndio? Si ndio? Bwana asifiwe sana. Leo unataka tuchane si karatasi ya nani? Unataka tuchane nani tena tishu? Leo. Eh? Unajua wengine Jumapili hawakuwepo, sasa wanasema na sisi nimegundua. Haleluya. Karibu mama.
Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu lingine mwanake anafanya kazi Kariakoo.
Mm.
Sasa akanipigia sasa, mama leo wewe omba huko. Niombe kwa leo. Wewe mama omba huko kweli kazi huko.
Mambo si shwari.
Mambo si shwari.
Kinara.
Nikamwambia haya basi nitaomba. Wewe ndio nimeomba. Siku nimekuja kwa baba hapa ndio nikamwambia mwanangu. Baba muombee mwanangu kule kana kufanya kazi kule. Si salama kule. Basi akaendelea kuomba. Na mimi nikaomba tena na asubuhi nikaomba. Basi baba ameomba. Wakaenda kukagua kwenda kutembea maeneo, akasema yaani huku kwa dada kuko safi sana, sio kama kule.
Hakuna cheti chake kuguswa, sema amen.
Hakuna, yaani wamesema wewe endelea na kazi.
Nazuia na cheti chako hakitokaguliwa, sema amen. Hata nekta watakisahau, sema amen. Yaani nekta jamaa anacheka anacheka.
Kazi yako.
Piga makofi, haleluya. Njoo muone, haleluya. Wewe tulia tu, sema amen. Yaani hata nekta walikuondoa, mimi nakwambia lazima kurudishe. Wanakurudisha majira haya. Sema amen, watakurudisha majira haya. Eh? Auamini? Auamini? Sema amen. Yaani utawala na ushindi umebaki kwa Yesu tu. Haleluya. Sema amen. Na tukisema Mungu akufunike, watakupita. Watakusahau. Hawatalijua jina lako. Maana ni jina la mbinguni. Sema amen. Mama leo amefurahi maana unajua mtoto akifukuzwa kazi wewe sio mchezo. Nimeona dada mmoja amefukuzwa kazi, alikuwa anampelekewa maji ya kuoga ya moto. Alifukuzwa kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya tatu hata chakula unapewa cha kiporo. Na siku ya nne wamemwambia atafute nyumba ahame. Jamani, mama mkwe wake huyu, nasikia alikuwa akitoka kazini anapokelewa mkoba na maji ya moto ya kuoga na ugali wa moto. Akawa amefukuzwa kazi, anatafuta vibarua huko katikati. Sasa maji hakuna, hata yale ya baridi yenyewe hawampelekei, na ugali.
Hebu shika kazi yako, sema amen. Please shika kazi yako, sema amen. Mwambie jirani yako, shika kazi yako, sema amen.